Wanafunzi wameshauriwa kusoma kwa bidii ili kufikia malengo na kuweza kufanya vizuri pindi wanapoanza masomo yao na kujitathmini mara baada ya kumaliza muhula ili kuona wapi wanashindwa kufanya vizuri. Hayo yamesemwa na mkurugenzi msaidizi wa shule ya sekondari ya wasichana ya St. Christina, Aquelina Masawe, kwenye maadhimisho ya ibada maalum ya kushukuru na kutoa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka huu shuleni hapo.
Kuwa na washauri muwe mnasoma kwa malengo. Temu ikianza, weka malengo yako kutokana na masomo yako, na lazima uwe haya. Kwa hiyo una M kwenye A, na temu ikiisha jitathmini, angalia nili M nipate A, kwa nini sijapata A? Wapi nimekosea? Sawa? Kwa nyinyi mliobakia. Na kitu kingine, ili mfanikiwe lazima muwe watiifu na waaminifu mbele za Mungu. My dear friend, usipokuwa mtiifu na mwaminifu mbele za Mungu, mafanikio, kufaulu, sahau. Kwa sababu ukiwa mtiifu na mwaminifu mbele za Mungu, viongozi wenu, walimu wenu utawaheshimu.
Ya Mungu ikoje? Mimi maswali ninayokutana nayo nikija misa, mpaka kama nina misa sehemu nyingine napiga simu, hebu hairisheni huko niweze kuwafafanulia hawa ndugu sura ya Mungu ikoje. Tumsifu Yesu Kristu. Wasalamu alaikum.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya St. Christina Hilda Lucas amesema amefanikiwa kufanya vizuri kwa kutoa mwanafunzi bora nafasi ya 5 kitaifa katika mchepuo wa EKA kutokana na nidhamu pamoja na maelekezo waliokuwa wakipewa na walimu wao.
Siri ya mafanikio ya kutoa mwanafunzi bora kitaifa kwa nafasi ya 5 kwenye combination ya EKA, kwanza ni nidhamu ya wanafunzi ndio imetufanya mpaka tukapata mafanikio haya. Watoto hawa wa kidato cha 6 2022 walikuwa na nidhamu ya hali ya juu, walikuwa wanafuata maelekezo yote wanayopewa na walimu wao. Lakini pia ni kufanya kazi kwa bidii, tukishirikiana walimu wote, administration, wazazi na wanafunzi. Tulikuwa kitu kimoja, tulifanya kazi kwa bidii na hatimaye tukapata mwanafunzi bora kitaifa namba 5, lakini pia tukapata wanafunzi 103 wenye division 1, 116 wenye division 2. Kwa hiyo na division 3 tulipata wanafunzi 14. Kwa hiyo darasa zima lilifaulu.
Pia mkuu wa shule hiyo ameongeza kwa kusema kuwa zawadi hizo zitasaidia kutoa motisha kwa wanafunzi wengine ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao.
Tumempa zawadi ya laptop ili kuleta motisha kwa ambao wanabaki, wenzao wanaobaki, wadogo zao wakiona haya matokeo mazuri, wakiona na hizi zawadi wanafanya bidii sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu matokeo haya yamekuwa chachu hata kwa wanaobaki, wanajitahidi sana. Tutarajie makubwa mwaka.
Naye mwanafunzi bora aliyeshika nafasi ya 5 kitaifa mwaka huu, Gladness Octavian, amesema amefurahi kufanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha sita na kuwashauri wanafunzi waliobaki mashuleni kusoma kwa bidii ili waweze kufanya vizuri.
Vizuri sana, ni kitu ambacho nilikuwa natamani tangia mwanzoni. Tangia form 4 nilikuwa natamani kuingia top 10 lakini sikubahatika. Kwa hiyo nilivyoingia top 10 form 6 nilifurahi sana na nililia kwa furaha, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nahangaikia. Mimi naamini sana kwenye Biblia. Kuna mstari ambao unanipaga nguvu sekta zote.
Siri kubwa ni kusali na kupambana. Hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. Kwa hiyo ni kusali sana, kupambana sana. Walimu walikuwa wanajitahidi sana kututia moyo, lakini pia walikuwa wakitupa mbinu mbalimbali za kutusaidia tuweze kufanya vizuri katika mitihani, mbinu mbalimbali za kujibu mitihani vizuri.
Nikiripoti kutoka shule hii ya St. Christina iliyopo Kange hapa jijini Tanga, Kelvin Beda, Tanga Television.